Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya draw kubwa ya mashindano makubwa yanayosimamiwa na CAF, hapa tukienda kuongelea kombe la shirikisho barani Afrika na kombe la klabu bingwa barani Afrika, ambapo draw hii tunaona inasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, kwa sababu tunakwenda kuishuhudia klabu ya soka Yanga ndiyo klabu kutokea ukanda huu wa Afrika Mashariki na nchi ya Tanzania ambayo inatuwakilisha katika kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini kwa upande huu wa Afrika Mashariki tunawakilishwa na timu mbili kunako michuano mikubwa ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Hapa tukienda kuongelea Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania na Vipers kutokea nchini Uganda. Lakini kwa upande wa Tanzania tunakwenda kuitazama draw hii kwa sababu ni draw ambayo inakwenda kubeba matumaini ya Watanzania wote katika kuhakikisha kwamba wanaipeperusha vizuri bendera ya Kitanzania kwa vilabu hivi viwili ambavyo vinatuwakilisha katika michuano hii mikubwa ya kombe la shirikisho na klabu bingwa barani Afrika. Ifahamike draw hii itachezeshwa tarehe 12 ya mwezi Disemba 2022 na itachezeshwa katika makao makuu ya mpira wa miguu barani Afrika CAF, ambapo makao makuu ikumbukwe yapo kule nchini Misri katika jiji la Cairo, na draw hii itachezeshwa majira ya saa 1 usiku kwa saa za Kitanzania na ni saa 2 usiku kwa saa za nchini Misri. Kwa hiyo kwa upande mwingine siku hiyo ya tarehe 12 mwezi wa 12 tutakwenda kujua nani na nani wanakwenda kukutana. Simba anakwenda kupangiwa kundi gani? Yanga anakwenda kupangiwa timu gani kunako kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa ngoja tujikumbushe kwa zile timu ambazo zimeweza kufuzu kombe la shirikisho barani Afrika. Ni timu 16 na kutakuwa na magrupu manne, yani kila timu grupu A, grupu B, grupu C na grupu D yote yatakuwa na timu nne nne. Timu ambazo zimefuzu kombe la shirikisho hatua ya makundi ni kuna Al Akhdar kutokea Libya, kuna AS FAR Rabat kutokea Morocco, kuna AS Real Bamako kutokea Mali, kuna ASEC Mimosas kutokea Ivory Coast, kuna Asco Dikara kutokea Togo, kuna DC Motema Pembe kutokea DR Congo, kuna Diables Noirs kutokea Congo, kuna FC Saint Lupopo kutokea DR Congo, kuna Future kutokea Misri, kuna Marumo Gallants kutokea Afrika ya Kusini, kuna Pyramids kutokea Misri, kuna River United kutokea Nigeria, kuna TP Englebert Mazembe kutokea Congo, kuna US Monastir kutokea Tunisia, US Alger kutokea Algeria na Young Africa kutokea nchini Tanzania. Lakini poti za makundi ni kama ifuatavyo. Ifahamike, tutakwenda kujua Yanga yupo katika poti namba ngapi, kwa sababu draw itakapochezeshwa Yanga Sports Club atatoka katika poti fulani na atachukuliwa wapinzani wake kutoka katika poti namba 1, namba 2, namba 3 ama namba 4. Tukienda kuanzia poti namba 1 katika kombe la shirikisho kuna TP Mazembe, kuna Pyramids, kuna MC Alger na ASEC Mimosas. Yanga wapo katika poti namba 2 wakiwamo na DC Motema Pembe, AS FAR Rabat na US Monastir. Lakini poti namba 3 kuna Lupopo Football Club, Al Akhdar, Real Bamako, River United. Na poti namba 4 kuna Diables Noirs, kuna Future kutokea Misri, kuna Marumo Gallants na Asco Kara kutokea Togo. Kwa hiyo kwa upande mwingine Yanga Sports Club yeye yuko katika poti namba 2 na atakwenda kupata mpinzani mmoja mmoja kutoka katika poti namba 1, poti namba 3 na poti nambari 4. Kwa hiyo litakwenda kuundwa group ambalo Yanga litakwenda kumfanya kushiriki hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa turudi kwa wawakilishi ambao wanatuwakilisha ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba Sports Club, na hiyo tutakwenda kujua timu ambazo zimeweza kufuzu, timu 16, ambapo kutakuwa na makundi manne, na hizo timu 16 zilizofuzu kombe la klabu bingwa barani Afrika ni kama ifuatavyo. Kuna Al Ahly kutokea Misri, Al Hilal kutokea Sudan, Al Merrikh kutokea Sudan, Atletico Petro kutokea Angola, Coton Sport kutokea Kameruni, CR Belouizdad kutokea Algeria, Esperance kutokea Tunisia, Horoya kutokea Guinea, JS Kabylie kutokea Algeria, Mamelodi Sundowns kutokea Afrika Kusini, Raja Casablanca kutokea Morocco, kuna Simba mwenyewe kutokea Tanzania, kuna Vipers kutokea Uganda, kuna Wydad Athletic Club kutokea Morocco, Zamalek kutokea Egypt na AS Vita kutokea Kongo. Sasa Simba ngoja tukamjue yupo katika poti nambari ngapi. Ifahamike poti za klabu bingwa barani Afrika ni kama ifuatavyo. Poti namba 1 kuna Al Ahly, Wydad, Esperance, Raja Casablanca. Poti namba 2 kuna Mamelodi Zamalek, Horoya na Petro Atletico. Poti namba 3 kuna Simba, CR Belouizdad, JS Kabylie na Al Hilal. Poti namba 4 kuna Coton Sports, El Merreikh, Vipers na Vita Klabu. Hizo ndizo poti ambapo Simba yeye yupo katika poti namba 3. Kwa hiyo atakwenda kupata opponent, mpinzani kutoka katika poti namba 1, poti namba 2 na poti nambari 4. Hebu aenda eneo la comment ka comment kwa upande wako unatamani kuiona Simba ikipangwa kundi gani na Yanga ikipangwa kundi gani? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.